Nchi ya Tanzania imebarikiwa kuwa na aina mbalimbali za madini. Madini ya metali kama dhahabu, chuma, fedha, shaba na nikeli. Madini ya vito kama tanzanite, almasi, ruby, spine, tamarin na granite. Kadhalika, madini ya viwanda yanatumika kuzalisha bidhaa mbalimbali kama saruji, marumaru, mbolea, virutubisho vya mifugo pamoja na madini ya nishati kama urani na makaa ya mawe. Madini ya dhahabu yanapatikana kwa wingi maeneo ya Geita, Musoma, Kahama na Chunya. Na madini ya vito yanapatikana kwa wingi ukanda wa mashariki mwa Tanzania. Madini ya Tanzanite yasiyopatikana kwingineko duniani yanapatikana Mirerani, wilaya ya Simanjiro, katika mkoa wa Manyara, Tanzania. Shughuli za madini nchini zinafanywa na wachimbaji wadogo, wakati na wakubwa. Uchimbaji wa madini hupaswa kuanza na utafutaji wa madini unaohusisha kupata sampuli za miamba na udongo na kufanya uchunguzi wa kimaabara wa sampuli hizo ili kuweza kubaini aina na kiasi cha madini kilichopo. Hii inasaidia kuchimba kwa uhakika. Hata hivyo, wachimbaji wengi wadogo wamekuwa wakishindwa kufanya utafutaji wa madini, hivyo kuchimba kwa kubahatisha. Uchimbaji wa madini hufuatiwa na uchenjuaji wa madini kwa kutumia mitambo mbalimbali, na hatua ya mwisho ni usafishaji wa madini, yani refining. Hii ni kwa madini ya metali, na ukataji na ung'arishaji kwa madini ya vito. Madini yanayochimbwa na kuchenjuliwa na wachimbaji wadogo hupelekwa katika masoko ya madini nchini.
Nikawaambia tunataka kuanzisha masoko ya madini kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais.
Swala la kuwa na mineral centers ni kitu muhimu.
Mpaka sasa serikali imeanzisha masoko 28 na vituo 25 vya kuuza na kununua madini nchini, ambapo masoko hayo yamesaidia kuongeza mapato zaidi ya mara mbili ya mapato kabla ya masoko kwa kudhibiti vitendo vya utoroshaji wa madini. Madini mengine hupelekwa katika viwanda vidogo vilivyopo nchini kwa ajili ya kuongezwa thamani kwa kutengeneza bidhaa mbalimbali kupitia usonara, ukataji na ung'arishaji wa madini. Suala hili linalenga katika kuongeza mapato zaidi kupitia kodi na tozo mbalimbali, ajira na kuhamasisha uanzishwaji wa viwanda katika sekta ya madini. Mkakati wa serikali ni kuhakikisha madini yanayozalishwa nchini yanaongezewa thamani kabla ya kusafirishwa kwenda nje. Kwa utekelezaji wa suala hili, serikali imetoa leseni 3 za usafishaji wa madini ya dhahabu, refinery license. Kwa madini ya vito, serikali imekiimarisha kituo cha utoaji wa mafunzo ya usonara, ukataji na ung'arishaji wa madini cha Tanzania Gemological Center TGC kilichopo Arusha, Tanzania. Pia kuwahimiza wafanyabiashara wa leseni kubwa na ununuzi wa madini ya vito, dealers license, kuwa na mashine za kukatia na kung'arisha madini hayo. Shughuli za uongezaji thamani zimeshamiri katika mikoa ya Dar es Salaam na Arusha. Aidha, serikali imejenga vituo 7 vya umahiri katika mikoa mbalimbali nchini pamoja na vituo 3 vya mfano kwa lengo la kutoa mafunzo kwa wachimbaji wadogo ili wachimbe kwa tija na hatimaye waweze kukua kutoka katika uchimbaji mdogo kwenda wakati na baadaye kuwa wachimbaji wakubwa.